Msichana lesbian.
Maybe.
Unaniita lesbian?
Of which what ja ngoja ngoja.
Unaniita lesbian?
Hebu simama.
Nani?
Sasa jua
Nani? Ngoja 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 ngoja.
Simama.
unaniita lesbian?
Nani, ngoja ngoja, hebu ngoja.
Mimi
Hebu mwache, simama hapa.
Ngoja ngoja. Unapiga nani?
ndo unaniita lesbian?
Msichana unapiga nani?
Niache.
Ngoja, unapiga nani?
Mimi ndo unaniita lesbian? Sasa
Unapiga nani?
Nitakupiga.
jueni afande.
Ngoja, unapiga nani?
Hebu tulia tu. Oya.
Unapiga nani? Unapiga nani?
Hebu mwache, simama hapo.
Hebu ngoja, hebu nani ndio isa kwanza. Unapiga nani?
Nikuulize aje?
Unajua unapiga nani?
Unataka kupigana?
Sasa jueni afande.
Unataka kupigana?
Jueni afande.
Unataka kupigana?
Jueni afande ananiita lesbian.
Unataka kupigana? Eh, simama hapo.
Unapiga nani?
Simama hapo msichana.
Hapana, unapiga nani wewe? Ukuja hapo, unapiga nani wewe? Unapiga nani wewe? Unapiga nani wewe?
Hebu niache. Si unaniita lesbian, unatoa wapi nguvu?
Hebu simama hapa.
Unatoa wapi nguvu ya kuniita hivyo?
Na nini nimekasirika nini na nini nitakupiga?
Unatoa wapi? Unatoa wapi nguvu wewe?
Okay.
Unataka kufanya nini?
We, ukiuliza maswali mbona unajamu? Kwa nini unajamu? Ama kitu unaambiwa ni ukweli?
Ananiita
Kitu unaambiwa ni ukweli?
Mbona pia
Unadhani mimi ni yeye? Eh?
Jaribu, jaribu, jaribu.
Unadhani mimi ni yeye?
Mimi najibu.
mbona mnaniita lesbian?
Kuja hapa, kuja hapa.
Sikiza, sikiza, simama hapo.
Kuja hapa, leta kitu. Nonsense.
Weka hiyo mawe.
Wewe, wewe.
Hebu unataka kugonga nani? Eh? Mimi unanijua? Eh?
Wewe.
Sasa nyinyi wawili
Sikiza. Mimi ndio nataka kugonga na mawe. Hebu chukua mawe unigonge.
Kuja hapa.
Chukua ni
Nini unataka kuja hapa, stupid. Hebu kaa hapa, simama hivi.
kiburi bado wewe, kiburi haijaisha nani?
Nitakuwa vibaya sana.
Nani? Hmm?
mnatoa wapi nguvu ya kuniita lesbian?
Haya, tuachane na hiyo ya lesbian sasa. Wewe ni lesbian kitu kwanza. Wewe ni lesbian. Tuachane na hiyo sasa. Tuulize, tusonge hapa. Huyu msichana mwingine mmoja alafu ni nani?
Sisi kuwa na beshte kwa simu yangu.
Ah, okay, sawa. Nani siseme kitu nakuuliza.
So we need, tunataka answer. Uko na answer, uko na jibu ama una jibu? Ha?
Nimewambia simu si yangu.
Unajua msichana, sisi hatuko hapa sikiza.
Usitupime akili wewe.
First thing you have to know, hatuko hapa kukuharass. Si sawa? But unataka kutupush tukuharass, eh? We want to know the truth. Hebu twende hivi.
Bwana ongea naye.
Hebu twende hivi. Nataka utuambie tu ukweli, eh? Usiogope kuongea ukweli, hakuna kitu kitakufanyikia, sawa? Nani amekutuma? Nani amewatuma? Eh? Nani amewatuma? Nataka tu niambie tu ukweli. Nani amewatuma?
Hakuna mtu ametutuma.
Uko sure hakuna mtu amewatuma? Uko sure? Ongea tu ukweli. Mbona unaficha ukweli? Na niko sure unajua ukweli. Unajua ni what business you are doing. Nani amewatuma? Speak the truth. Ha? Usikuwe afraid, ongea tu ukweli, useme nani amewatuma.
Nimetumwa na businessman. Anataka kukua politician, senator.
Senator.
Yeah.
Huyo ndio amewatuma.
Mm.
Ni businessman for now.
Mm.
Na unaweza kunajua biashara anafanya ama una information? Anafanya biashara gani huyo businessman? Niambie tu ukweli.
Mi naogopa kuambia juu sasa
Sikiza, sikiza, usiogope. Unaona sahi hata ukituambia ukweli, nothing will happen to you. Unaelewa? Ha? Tutakuprotect, sawa? Tuambie tu ukweli.
si nimekwambia ni businessman. Anataka kuwa politician.
Anataka kuwa politician.
Mm.
Na unajua biashara anafanya. Do not be afraid, speak the truth. Ongea tu ukweli.
Mi sitaki ku open up sana juu sasa huyu mtu ako na authority, anaweza nifanyia tu kitu anytime. Mi sitaki kuuliwa at this age. Heri hadi mnipeleke ndani, lakini nimeshawapea leakage.
Unaona, as long as uko kwa mikono yetu, nothing, hakuna kitu mbaya itakufanyikia, eh? You are assured of security, unaelewa? Kwa hivyo nothing wrong will happen to you, hakuna kitu mbaya itakufanyikia. Just speak the truth, sema ukweli. Afande, hebu kuja kidogo, sikiza hii story hapa.
Mtu ameongea.
She is saying there is a certain businessman mwenye anataka kuvie for he is a politician na anataka kuvie for seat ya senator. So she is saying ni yeye anawatuma and she is afraid to open up to disclose the information because of security purposes.
Why? What security? Already uko na security.
So namwambia sahii tuko na yeye hapa, she is assured of security, she should not be afraid to open up, atuambie kitu, atuambie everything, eh? Anasema the businessman, huyo mtu for now he is a businessman. So najaribu kumuuliza hiyo biashara anafanya ni biashara gani. So she is afraid, she is saying she is afraid to open up because sijui huyo mtu anaweza muua, anaweza mfanyia nini. So msichana, sikiza, Huyo mtu hakuna kitu, as long as uko na sisi, your security is assured, eh? Usikuwa afraid ya kusema, sema huyo mtu anafanya biashara gani, what kind of business is he doing?
Mi nime
Kwa hivyo mimi nilikuwa naogopa, si ndio?
Ngoja afande. So anafanya biashara gani huyo mtu? You should not be afraid of anything. Sema ni biashara gani anafanya. After all, hata ukituambia sisi tukienda kwake hatutaenda kumwambia fulani fulani ndiye alituambia.
Anafanya biashara. Sababu kuna kitu huyu msichana. Ndio, umefanya vizuri umesema hivi. I knew. Pale si unajua tulikuwa tunazungumza hiyo kitu. Tulikuwa tuna every information. But we only wanted to confirm from you. Uko aware that the so-called politician na politician aligonga watoto wawili mapacha na gari yake akaua. Unajua hiyo? Unajua hiyo? Apart from hao watoto ameua wawili, kuna wengine sita amegonga na hapo nyuma. Period between January up to now mpaka June amemanage kuwa watoto nane. Anafanya biashara gani? Anafanya biashara gani? Anauza madawa? Anauza nini? Kuna company. Anauza.
Mi nimeshawapea leakage. Mbona mnataka kujua ndani?
Okay, msichana, sikiza.
Mi nimewaambia kitu mi naogopa.
So no, listen. Oh, hold on, hold on, hold on. Listen first. Nikuulizeaje? Si umesema he is a businessman na anaitisha anataka kuvie for a senator, kwa seat ya senator. So it means you know the deeper details kuhusu huyo mtu. Ndio na maana nakwambia do not be afraid to open up. Disclose information yote unajua, sawa? So inamaanisha huyo ni mtu unamjua na unajua what is doing and mahali yako. Unajua mahali yako? Ako wapi?
Anakaa wapi?
Anakaa wapi?
Mi nimeshawaambia everything.
Haya, sawa sawa.
Siwezi open up kila kitu.
Ya tu assume hiyo. Ulize. Na wewe kazi yako ni gani hapo? Kazi yako ilikuwa gani hapo? Oh, sorry. Songa hospitali. Kazi yako ilikuwa gani? Na huyo ofisi yako anaenda sijui. Hapa kazi yao ni gani? Wasichana wenzako. Unaona ni kutumika mnatumika. Si ndio hapana?
Ni kutumika.
Kutumika mnatumika. Kwa hivyo mtu anarudia to gain to earn money.
Kwa sababu kitu tumekuja kujua, unaona hawa wasichana umesave na hizo malove emoji sijui sweetie. Nyinyi wote mko pamoja hivi. Nyinyi wote. Na before sasa juu cause we have to look, lazima tutafute hawa wasichana wengine. Kwanza tuambie deeper, utupe deeper details za huyu mtu. Wewe kazi yako hapo ni gani kwa huyo mtu? What do you do there?
Unafanya kazi wewe kama ni messenger. What do you do there?
Ako na ofisi?
Aki nyinyi officers, sijui kwa nini hamtaki kunielewa nyinyi watu.
Okay, ako na ofisi.
Unajua kuna kitu hujui. Unaona, in as much as umeshatupea hint, sawa. But now we have to actually rely on you to give us more information. Sababu kuna vitu without you communicating, huyo mtu hawezi shikwa. Sababu hatuna any information. Tell us the truth. Hataki mtu ashikwe. Sababu anaendelea kuumiza kama hao watoto anawatoa sacrifice. Why? That's the question. Uongee tu kama afande namna gani?
Ama ni wewe unaogopa? Alikuwa ashaanza kuongea wakati umekuja amenyamaza.
Uongee na mtu. Sababu sasa mimi ndio kuongea na mimi nimesoma. Labda nipigie kelele.
Msichana, umesema utapeana information. So wewe unafanya kazi gani huko?
Mi ni student.
Wewe ni student.
Comrade.
And what kind of business that man is doing? Huyo mtu anafanya biashara aina gani?
Aki ya fund. Si nimekupea leakage already. Mbona unataka information nyingine yote?
Unajua ujibu vile nakuuliza msichana. Nimekwambia achana na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. So, ako na ofisi, ako na kitu kama ofisi. Ofisi zake ziko?
Huyu mwanaume ni businessman. Nimekwambia anataka kuwa politician, anataka kuwa senator. Sasa ni nini unataka?
Nataka kujua ofisi za huyo mtu mahali ziko. Ofisi zake ziko wapi? Ama utasema? Unajua usipoongea utarudi tu pale ndani, utarudi tu hapo seli. So.
To be on safe side, it's better you talk now. Because usipoongea unarudi tu hapo ndani, unarudi tu hapo seli. Hautaongea. Hauna jibu. Ni unyamaze tu.
Mi sijui.
Anasemaje?
Haongei.
Sasa msema tunataka kukusaidia. Sasa nikwambie hapo hivi, sasa usichukue kama rafiki zako, kama rafiki zako, kama ndugu zako. In as much as we are officers, but we are here to help you. Toka mikono ya simba, ule mtu atawaua, atawamaliza. Kama wewe una habari mtu anaua watoto, to sacrifice. Tunasema kama politician, anataka kuwa politician. Wewe uone ni sacrifice anafanya kama uone. Apart from mwaka nane ndio hii mwaka those past years, in the past years mtu ameua watu wengi sana. But in fact imetokea kuna makesi almost every police station in Kenya. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Una habari. Sasa najaribu kunasua.
Hebu simama hapo ukiangalia, simama hapo hivyo na uangalie side. Ongea sasa vile unaambiwa. Si umeulizwa swali na afande.
Tuambie. Tuambie mara. Wewe ni msichana mdogo tafadhali. You want to go to school? Basi uongee.
Ama pale seli kuna maisha mazuri. Unataka kukaa hapo kidogo.
Umekula hapo, umekula nini? Nini chakula uliletewa? Ni hiyo jambo uliletewa na rafiki yako. Asubuhi umekula nini? Chai peke yake. Toast.
Unajua sasa ukitoka pale unaenda mahakamani, hakuna chenga.
Sema Na hiyo ndege inapiga kelele nani?
So it's better cooperate now.
Hiyo ndege inapiga kelele afande.
Cooperate, cooperate msichana. Ama hapo hapo seli umeona kuna maisha mazuri.
Ama umelalia mattress wewe? Umelalia mattress? Umelalia mattress.
Inaonekana Inaonekana unataka tu kurudi hapo.
Basi uongee. Basi uongee. Nataka kukusaidia na wenzako wasijipate kwenye huko. In fact, sisi tunakusaidia, si ati tunatuko hapa kukusumbua. In fact, tungekuwa tunataka kukusumbua, ungekuwa umepiga risasi ya mguu kitambo. Ungekuwa ushapigwa risasi kitambo. Ile unatufanyia hapa. Kama hatujajipanga, tumejipanga. So, can you communicate? Madam, si uongee.
Naona huyu msichana, Unaona huyu msichana, naona tumrudishe pale ndani akaekae hapo.
Nini nakusumbua?
Akikaa hapo
How dangerous is that man?
Atapeana information.
Huyu mwanaume ako na power. So anytime tu juu hadi nisha leak information, sijui security yangu itakuwa aje.
Sasa na uko in the hands of officers.
Sitakuwa in your hands kila masaa zote.
Unajua wewe msichana, usichanganyikiwe. You are very much small. Usichanganyikiwe. We would like to see you ukimaliza shule. Only
Unajua huyo mtu sasa vile tunaongea hapa tunatafuta vile tunamshika. So why are you afraid?
Hiyo nyama utaishika, acha nikwambie, hiyo nyama utaishika.
Mbona uko afraid na mtu tunaenda kumshika?
Atafanya ile afande. Hii msichana lazima atoke. Wewe tutoke hapo tutoke. Tutoke hapo tutoke. We are here for this ukweli. Lazima uongee ukweli. Lazima uongee.